Si katika nchi hizi hizi kuna watu wasiojua elimu ya kisheria kabisa, hawajui elimu ya dini kabisa. Nikisema hivi nakusudia kuna misingi. Mtu hajui kusoma Qur'ani, wala hajui misingi katika sunna, hajui aqida, hajui fiqh ya Kiislamu, hajasoma. Hata akizungumza ile lugha yake ile, wajua huyu si katika wasomi wa dini. Kama ni msomi ni kwenye mambo mengine. Maana Kiingereza kingi kwenye dini yetu hakina maana yoyote, hakina nafasi. Huko kwenye mambo ya tiba, kwenye utaalamu wa michicha huko na mambo mengine, pengine kina fursa. Dini yetu hii ina lugha yake na maandiko yake yamekuja juu ya msingi wa lugha hiyo. Sasa wamuona mtu ni dai, ni shekhe, lakini hapati ile matini ile kwamba huyu ni shekhe, huipati. Ni kama vile nyinyi mnavyowapima wale walimu wenu, wale maprofesa kule au madokta, unampima vile anavyofunguka, unajua hapa pana vitu, hupati ile ladha. Kuna watu ambao hawajui kabisa elimu ya sheria, lakini wamebobea, ni wabobezi katika kuisoma Biblia, na pengine wamehifadhi baadhi ya vipengele, wameitwa mashehe kwenye nchi hizi, mashehe wa Bible, weupe kwenye Qur'an, weupe weupe kwenye Sunna, bali usije ukawa challenge, usije ukawapelekea jambo la dini la kweli ambalo limethibiti kwenye Sunna au kwenye Qur'an, ikawa tu limeenda kombo kidogo na yale maslahi yao, unaweza ukawafanya watu wakakufuru kwa sababu hawajui. Wakitoa aya za Qur'ani wanasoma kwenye tarjama ya Sheikh Saleh Al-Farsi, hajui hata matini ya Qur'ani. Lakini kuna watu wamejivunia ushehe katika nchi hizi kwa sababu ya utaalamu wa kuijua mistari ya Bible na kuhifadhi Bible. Ni mashehe mpaka leo, na wakifika misikitini wanapewa fursa wazungumze, hajui aqida, hajui Qur'ani, hata swala yake ni matatizo. Ni nchi hizi hizi, ni jamii hii hii ambayo imewapa dhamana baadhi ya watu, wakaitwa maustadhi, wakaitwa waalimu, wakaitwa mashehe, wakapewa dhamana za kufundisha katika madaris, katika vyuo vyetu. Wengine wakapewa dhamana za kuwa maimamu na makhatibu misikitini, bali wengine wakavikwa vyeo vya ushehe wa mtaa na ushehe wa kata kwa sababu tu ya uhodari wa kusoma milango ya barazanji katika maulidi na sauti nzuri za kuimba kasida, kadhalika sauti nzuri za kusoma zile nyiradi za watu wa Murigu, na kule kuwa na kifua cha chuma kwamba mtu anajua kukohoa. Tunao mashekhe katika miji hii na kwenye nchi hizi, ushekhe wao ni hili, wanajua kusoma barazanji vizuri, wanajua kasaidi, wana sauti za kuimba. Wengine wanajua kuimbisha nyiradi zile za watu wa Kadiria na matabaka yao. Kwa hilo tu wakapewa ushekhe kwenye miji hii, lakini hana historia ya kusoma, hajapitia misingi ya kusoma dini. Na haya mnayaona katika mitaa, kwenye baadhi ya madaris na walimu walioko, ambao jamii inaona wale ni mashekhe na ni walimu wa dini. Mpaka mimi hujiuliza, hivi watu hasa wanatumia vipimo gani? Maana kuna baadhi ya madaris ukichunguza kwa makini utadhani vile ni vio vya sanaa. Maana shekhe wa madrasa hiyo hana anachokijua isipokuwa kuimba na kupiga ngoma, ngoma nyingi sana. Na haya ndio mavuno yao. Kila msimu wanatoa wasanii kwa sababu ndicho wanachokijua. Lakini nyinyi hamjui katika jamii yetu kuna watu wamevikwa ushehe kwa sababu tu ya usomaji wa ruqya.
Wamejifunza baadhi ya ayat za ruqya, kumtibia mtu aliyepata mas au aliyepata sihir, wakajua baadhi ya ayat za ruqya. Wengine wanabambanya bambanya, hata usomaji wao si sawa sawa. Kuna watu ni mashehe humu kwa sababu ya utaalamu wa kutibia kwa ruqya au kuzijua dawa za mitishamba ambazo baadhi yao wamezipa jina la dawa za kisunna kwa uongo na kuwahadaa watu. Pana watu leo ni mashehe kwa sababu ya mambo haya. Yote haya nilikuwa ninayazungumza kufafanua sababu hii ya kwanza, kwamba haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yametufika kwenye miji yetu. Wajinga kwa kiasi kikubwa wamepewa nafasi za maulama. Kwa nini? Kwa sababu miji haina elimu. Watu wamepuuzia elimu. Wasiokuwa watu wa elimu wamechukua nafasi hizi. Umma unapotezwa. Kwa hivyo, kwa sababu hii na mifano hii niliyotoa na mingi nimeiacha, tuna kila sababu ya kuizungumzia elimu kwa watu, ili watu waijue elimu na wawajue maulama, bali wawajue tulabul ilm, na kupitia haya watafahamika wababaishaji na watu wajinga, hawatopata nafasi. Sisi kutawalishiwa wajinga na tusihisi chochote ni kwa sababu ya ujinga wetu. Sisi ni wajinga zaidi, yani hatuna ule wasifu wa wale maamuma wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao Mtume alikuwa akiwaambia ana basharu mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni, mimi ni binadamu kama nyinyi, naweza nikasahau kama mnavyosahau. Nikisahau kitu kwenye swala nikumbusheni. Hatuna uwezo wa kumkumbusha imamu wetu akisahau kitu kwenye ibada zetu. Na utaona maajabu makubwa lau swala ikikosewa ikahitaji fiqhi ya swala. Tunaona vituko vingi misikitini humu. Lao ikitokea imamu ametatizika, mwingine atafungua swala alafu ataanza kugomba, mambo gani sasa? Maana mara ya kwanza akakosea, mara ya pili sasa atoka achukue viatu vyake enda zake, anaona ndio suluhisho. Lakini mwenye fiqhi anajua